Zaidi ukanitafuta, usimtafuti mtu mwingine. Mimi ndo niliambia serikali, mimi ndo nilikwenda Ikulu kuambia kuwa inawezekana, na mimi ndo nazungumza sehemu zote zile kama ninavyosema. Nitafute mimi uniulize matumizi unayotumia yako sahihi au sio sahihi. Isifike mwezi unanambia umetumia tofauti, nitabidi nikae kimya, lakini akili yangu itakushangaa zaidi kama hukupata uhalisia au uhakika wa kile kitu ambacho wewe unatakiwa kukifanya. Ni vizuri zaidi ukanitafuta, ukaniuliza. Na changamoto kuna wakati mwingine sipatikani kwa wakati, lakini ukinipata kwa wakati inawezekana kabisa nikakusikiliza kwa umakini na nikakupa ufafanuzi ili sisi na wewe tuende vizuri zaidi, ili tufikie katika lengo ambalo tunakusudia. Hili ndio jambo muhimu ambalo ningependa kumalizia mazungumzo yangu ya leo, lakini si vibaya ukaendelea kututumia maswali yako kupitia simu yangu ya mkononi 0752819047, na hata ukiandika katika mitandao yetu, wenzetu wako makini watachukua maswali yale. Siku ya tarehe 12 tutajibu kupitia ukurasa wetu kila swali. Na dada yangu wa Uingereza ulioniuliza, hatujasahau maswali yako. Itakapofika tarehe hiyo tutakujibu kwa ufanisi, na ukikaa kwenye YouTube utaangalia wenzetu MB zenu nafikiri sio hafifu sana kama zetu, unaweza ukakaa ukapata picha nzuri na ukasikiliza vizuri, na kama swali lingine litajitokeza una fursa ya kuweza kuuliza, nami nitakujibu kwa ufanisi mzuri sana pasipo jazba yoyote na kwa kufafanua kwa kina, kwa sababu bahari hii najua kuiogelea ninavyotaka. Ndio maana kila wakati naweza nikatoa suluhisho au changamoto, na haya tunayapata baada ya watu wanaotupa ushirikiano. Sema bwana, mimi kuna hili limetokea, kuna hili limetokea. Wengine ni waungwana, wanakuambia T.R.Msigwa, kuna jambo fulani nimeliona, nini tufanye? Tunashirikiana, tunashauriana, tunapiga hatua, mambo yanakwenda na kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Usikose kuniuliza kupitia 0752819047. Na ningeomba kwa dhati kabisa meseji za WhatsApp zingetumika kwenye namba hii, kwa sababu ndio muda mwingi nakuwa niko nayo, na muda mwingi inakuwa ina uwezo wa kuweza kuwa angani muda wote kwa maana ya internet, na tunaweza tukajibu pale inapostahiki kujibu. Na wale wanaochelewa kupata majibu watuvumilie, tunapopata fursa hiyo tunaweza kujibu pasipo shaka yote ile. Inawezekana ukawa huru zaidi, na sio kwenye HIV tu, kwenye sehemu nyingi sana, kwa sababu tunasikia masuala ya ngozi, tunasikia masuala ya masikio, tunasikia masuala ya moyo, tunasikia masuala mengine ambayo watu wanahadisia wanapata tija na mafanikio makubwa baada ya kutumia 4A9. Kwa hiyo inawezekana, mimi nasema imewezekana. Wajibu wetu ni moja tu, kuendelea kuelimisha ili ndugu zetu waliokuwa ndani na nje waweze kuona nguvu ya 4A9 na maajabu ya 4A9 na faida ya 4A9 katika swala la afya zao ambazo wamekuwa wakiishi na migogoro mingi au changamoto nyingi baada ya kutumia dawa ambazo baadhi ya marafiki zangu walizika jina kuwa ni karanga. Kwa hiyo niwashukuruni sana wale mnaoniombea, niwashukuruni sana wale mnaotupinga, kwa sababu ni vizuri sana kumtizama anayekupinga, unaweza kugundua neno la maana kuliko kumtizama sana yule anayekuunga mkono. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.